Kama mahusiano yenu na ndoa yenu ingekuwa ni somo, lingekuwa ni somo gani na ungeweza kumwambia nini binti fulani kuhusu ndoa yenu?
Usiingie kwenye ndoa na picha yako fulani hivi. Yaani kuna mwanamume fulani umemchora kwenye mindset yako na vitu tukavyovikuta kule vikawa tofauti na ile picha yako. Kwanza ukiingia kwenye ndoa, hakikisha huyo mtu umesikia naye amani ya ndani. Tutakachojifunza kwetu ni umoja. Sisi tunaishi kama mke na mume na marafiki. Kwanza tunamwamini Mungu. Sisi tumeanza chini sana sana kabisa. Nakumbuka wakati tunaingia kwenye ndoa, aliuza laptop yake ndio tupate kodi ya chumba. Tulipangisha chumba ambacho hakina lip, yani cha kawaida cha 25,000. Tukakaa pale 15,000.
15,000.
Kwa hiyo tulianza taratibu chini mpaka sasa hivi hatutembei tena kwa mguu, tunajitegemea vitu vingi na imani yetu. Tulikutana kanisani na mpaka sasa hivi tupo kanisani. Kwa hiyo utakachojifunza kwetu ni imani, kumwamini Mungu na kuvumilia. Kumbuka tukaenda kwenye kanisa moja kwenye kusubiri mwaka, ile mchungaji ameweza kuhubiri, akasema wenye vipaji hatuna hata hela. Mume wangu akaniambia, wewe nenda, una kipaji cha kuimba, nenda. Nikaimba kwako, kumaanisha kuna mtu mmoja akaguswa, akaja kunitunza 10,000. Hiyo 10,000 ndio ikatufanya tukaingia mwaka 2013 tukiwa na nguvu, tukala pilau kama wengine hivyo. Kwa hiyo tulianza hivyo.
Yo.
Kwa hiyo kuna mahali kabisa mume wangu anakuwa anahitaji, na mwanamume akiwa hana hela anatakiwa uwe naye karibu sana, kwa sababu anapata depression na vitu kama hivyo.
Yeah. Ni kweli.
Kwa hiyo nikanamtia moyo kwamba usiogope, usijali, na mimi namsaidia. Kwa hiyo kipawa changu kikatuvusha.